Kwamba serikali ya kaunti ya Nandi imepata pigo baada ya bunge la kaunti ya Nandi kupitisha ripoti ya kamati iliyoundwa kuchunguza ubadhirifu wa fedha pamoja na wizi wa magurudumu yenye dhamana ya shilingi milioni 3 Mei mwaka huu. Kamati hiyo imependekeza kutimuliwa kwa afisa mkuu serikalini na mawaziri wawili. Daniel Korir anaarifu zaidi.
As of a similar opinion, say aye. Aye. Will as many as of contrary say nay? Nay.
Baada ya siku kadhaa za kusubiria, hatimaye kamati maalum imewasilisha ripoti kwenye bunge la kaunti ya Nandi. Ni uchunguzi ambao ulichukua miezi 2 na wala si wiki 2 kama ilivyotarajiwa. Ripoti hiyo ilibaini kwamba kulikuwa na wizi wa mali ya umma pamoja na matumizi mabaya ya mamlaka miongoni mwa maafisa waliotajwa.
Leo nina furaha sana kwa sababu County Assembly yetu iliweza kupitisha ile ripoti ambayo ilikuwa imechunguza yale vitu ambayo iliweza kupotea kutoka Department ya Education na Department ya Transport.
Ile imebaki sasa ni governor. Na kama tunataka governor afanye mambo yake, afanye ile inaitwa redeeming his legacy, aweze kurudisha heshima ya County of Nandi, heshima ya wafanyikazi wa Nandi kwa wale tumesema watolewe kazini.
Kazi yetu ya oversight, we will continue to do our oversight and make sure that we safeguard the interests of the people of Nandi County.
Wawakilishi wa wodi pia wametaka maafisa wengine kufanyiwa uchunguzi wa mali wanayomiliki, kwani wengi wao wameonekana kupata mali yanayozidi uwezo wao.
Wafanyikazi wale waliokuwa wakifanya kazi pale, kuna wengine walikuwa wanapata mshahara ya kama 20,000, lakini unakuta within a period of 1 year mtu amejenga nyumba ambayo inazidi hiyo.